Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi ni msema kweli. Wale watoto wa watu wasiwachukulie poa, awalipe tu, awalipe tu. Unajua kuna kitu kizuri kama mtu kafanya kazi, umekaa naye, umeishi naye, kakuheshimu, mmeheshimiana, hajaongea chochote kibaya. Usitake kusababisha ni zianze kelele. Kelele za nini? Kelele za nini? Mkataba wako unasema wewe ukivunja mkataba unamlipa msanii milioni 10, yake akivunja bilioni 1. Basi umevunja mkataba, wewe simpe. Usianze kutafuta vifungu vya kwenye mikataba, si mstari wangapi unasema ni achana na hivyo vitu, mpe mtu hela yake. Ukisema watu walikuwa hawaingizi pesa, sisi tunajuaje? Uliwaambia lini Watanzania hawa watu hawaingizi pesa? Album zao zimeenda wapi? EP zao zimeenda wapi? Aliye saini kuhusu album zao ni nani? EP zao ni nani? Kama sio wewe. Walipe watoto watu fedha zao, uendelee na maisha mengine. Hicho ndo kikubwa. Tuache bla bla, maneno maneno ambayo sio kuwa na maana. Usidhurumu watu. Dhuluma sio kitu kizuri, na usitafute sababu ambazo hazipo. Walipe watu fedha zao. Basi, mbona kitu kidogo? Usiachane na kila mtu kwa ugomvi, usiachane na kila mtu kugombana naye. Msiseme sijui Killy na Cheed wameenda Basata. Semeni yeye ndiye aliwahi kwenda Basata. Ndio mtakuwa na busara kama wanahabari. Mnashindwa kuongea vitu ambavyo ni vya ukweli. Alianzisha kwenda Basata ni yeye. Aliendaga kumshtaki.
Ni kama wanamlipiza.
Yeye aliendaga kushtaki pale kuhusu haki zake. Sasa leo yeye kaitwa na Basata, kwa nini hataki kwenda? Sidharau.
Alituma mwakilishi lakini
Mimi naongea kwa niaba ya kwamba uonevu hatutaki. Mwakilishi wako kafanya nini sasa? Ndio kaenda kufanya nini? Wale vijana sio kwenda, sio kuwatumia mwakilishi. Wewe si unawamudu? Kwani siku anawatambulisha anawavisha suti, kwa nini asingemweka mwakilishi mbele? Kwa nini alisimama yeye? Kipindi anasainisha mikataba amevaa suti, kawavalisha suti. Alimaanisha nini? Alilazimishwa? Kuna mtu alimshauri eti wachukue kielele chake mwenyewe, amaliza nao vizuri watoto wa watu. Jambo zuri lile liende kwa heri. Ni mdogo wetu, atusikilize kaka zake tunavyomwambia. Sio kila siku ugombane na watu. Na sio kila siku kila mtu awe adui yako. Sio kila siku kila mtu awe ni mbaya kwako. Mengi unayafanya ambao ni mambo ya kitoto, basi kaa na watu vizuri. Ili na utasema hichi baba nana niingilia, sikuingilii. Walipe watoto wa watu, ndio mkataba unasema walipe watoto wa watu waendelee na maisha yao. Nani kakuzuia na maisha yako? Si usema una hela wewe. Umesema una fedha. Umesema wewe nimenunua range mbili. Basi walipe watoto wa watu fedha. Mbona rukaruka? Thamani ya pesa unatakiwa kuwalipa wote wawili ni milioni 20, 10 10, sababu wewe ndio umevunja mkataba. Range zina thamani ya shilingi ngapi? Kwa nini unaanza kurukaruka? Kwa hiyo basi fedha huna, waambie Watanzania huna hela. Usirukeruke kwambia tu mimi na hela, wewe nimenunua range mbili, sio ni huo ni uongo. Thamani ya range na thamani wanaodai wale fedha haziendani na hazifanani. Kwa nini kelele? Walipa watoto watu fedha, wakae pembeni. Sasa kila siku unasema oh, mimi na hela. Hela zipi? Mbona zionekani? Wasanii wako wanaishi maisha ya tabu kabisa, tena ya shida, ya ziki. Tusiishi hivyo. Mimi nilikuvumilia na nikakuvumilia kweli kweli. Sasa ifikie hatua basi hao waliobakia watendee haki. Eti juzi anaenda eti anaingia kwenye message ya nani, eti kwenye comment ya Ibra eti anaandika tumebakia wachache. Wewe una akili kweli? Yaani una akili kweli wewe? Hauko sawa, kuna vitu unatumia wewe hauko sawa. Mimi nahisi yeye na mtu wake kuna vitu wanatumia viko sawa.
gani?
Wanajua wao, wanajiresi mno. Huwezi kuongea kile kitu eti kama tumebakia wachache. Ulazimisha kuwachukua watoto wa watu. Huyo unayemwambia mwenyewe huyo sijui nani huyo nani mdogo wako kwamba sijui oh tumebakia wachache. Mbona yeye sasa bwana mdogo tuko namlaza store? Mbona dogo alikuwa analala store?
Alikanusha, lakini Ibra hicho kitu.
Si yeye ndiye aliyeongea. Sasa unakanusha wakati umezungumza mwenyewe?
Anasema saizi ana geto lake, anaishi maeneo
Aliyezungumza ni yeye, nililazwa store. Yeye ndiye alizungumza, sio mimi. Sasa hivi alikuwa analala studio. Sasa kama kamtafutia sehemu, asimtafutie chumba na sebule, ampangie nyumba nzima. Haona kina Mbosso anavyoishi. Haona kina Lavalava anavyokaa, haona kina Zuchu anavyokaa. Angalie, aige kutoka WCB. Wasanii wanaishi vizuri. Msanii unampangia chumba na sebule, aende wapi? Anafanya nini sasa? Chumba na sebule, ndugu yake kaja, atalala sebleni. Achana na hizo issue. Umpe mtu fedha akapange anakojua yeye, achukue nyumba nzima akae. Sasa kelele za nini? Aliyesema kulala store si ni yeye mwenyewe? Nani alimuingilia? Mimi ndo nilisema. Tena interview kafanya kubwa, jamani mimi nilikuwa nalala store, ni yeye mwenyewe. Kuhusu studio sisi tulikuwa tunamuona analala studio.
Sasa hatutaki huruma kama hizo, hatuhitaji vitu kama hivyo. Aishi kwa amani. Bwana mdogo anafanya kazi vizuri, aishi kwa amani. Na yeye watendee haki wasanii, asiwe anakurupuka, watendee haki wasanii. Hatutaki kukurupuka hapa.
Hapo hapo kwenye usema kweli ulimchana rafiki yako Mwijaku baada ya kusambaza kwamba yeye alifanikiwa kuona chat za Harmonize akichati na mtoto wa Kajala. Ulimchana kabisa kwamba kuombaomba kubaya, acha kufuatilia maisha ya watu. Yeye alilipokeaje kama mtu wako wa karibu? Maana muda mwingi mmekuwa mnavutana vutana na Mwijaku.
Achana naye yule mweu yule. Huwezi kuingilia maisha ya watu. Wewe unakuwa balozi kama hivi, unapata mahela mengi, kelele za nini? Maisha ya watu ya nini? Masebleni kwa watu kufanya nini? Fanya yani wewe fanya makubwa, fanya vitu vikubwa. Achana na kukaa kwenye masebule ya watu. Wanajisifia website, mwana mimi nakaa kwenye ile sebule, nilikuwa naangalia 1 2 3 kuhusu nini? Maisha ya watu ya ndani yaachie ndani. Maisha ya watu ya ndani hayakuhusu wewe ambaye upo nje. Kama uliingia ya sebleni yaishie sebleni, usiingilie vitu. Kwa nini? Alafu kwa nini wewe ni mtu wa kuchunguza maisha ya watu? Mbona watu hawachunguzi maisha yako? Wewe ushamkaribisha nani sebleni kwako? Alimkaribisha nani? Ushamwona nani kapiga picha sebleni kwake? Sasa kwa nini yeye anataka tukuongea mambo ya watu tu? Alafu ya uongo uongo ya nini? Mimi ninachojua K ni mtu mzima, akiamua kufanya kaamua mwenyewe. Yeye ni mtoto mdogo sana, hana cha kumshauri.
Na kweli safari hii umewachana sana hawa snitches na watu ambao wanafuatilia maisha ya watu, kitu ambacho watu wengi walikupongeza katika hilo. Tukirudi kwa Karima Story pia, naye mwenyewe ulimpitia vile vile mara baada ya kuzungumzia kwamba wewe mwenyewe
Yule mweu yule mweu. Wewe binti wa kike, unaingiaje mambo ya wanaume? Alafu una media, mambo ya wanaume yanakuhusu nini? Alafu unaenda kuzungumzia kitu ambacho hata kuhusu. Yaani yule kukiwa na balaa tu pale, lazima ajitokeze. We nani? Mbona uzungumzii mambo ya watu wengine? Unajua yule mwamba huwa akiona kakosea, kuna watu anawaita, anawapoza kidogo, wamsafishe. Safari huwezi kujisafisha mpaka uwalipe akina Killy na Cheed. Uwalipe fedha zao ndio utajisafisha, sababu wewe ulikomaa kwa Diamond na ulikomaa kweli kweli. Naonewa, nimefanya hivi, nimeenda Basata, atakuja kusaini, atakufanya nini? Diamond akaja, maskini ya Mungu akasaini pale na ukawa huru. Kwa nini wewe hutaki kwenda Basata kumalizana na wale watoto? Kuna nini? Uliwachukua kwa King Kiba, wale ni wasanii wakubwa, sio watoto wadogo. Usitaki kuwafanya watu au Watanzania wapumbavu. Uliwasainisha mwenyewe, uliwachukua mwenyewe. Hebu umalizana nao wale watoto vizuri. Usifanye watu haya, umewanyang'anya magari, wanaishije? Wanatembeaje? Kodi ulikuwa ulipi? Yaani kodi yenyewe tu alikuwa alipi. Anapenda kujisafisha kwa watu, yani yeye aonekane anasaidiaga watu, anatoa mihela. Mimi mwenyewe kashindwa kunilipa. Atamlipa nani? Ukishajua mtu anayo roho ya kutokulipa, ndio maisha yake ya kila siku. Na kwa nini uishi hivyo? Ishi na watu vizuri kwa amani na upendo. Tatizo nini mdogo wangu? Kwani ukiishi na watu vizuri unapungukiwa nini? Ajifunze kuhusu Diamond. Diamond kabla ya kusimamia wasanii alikaa miaka 3. Diamond kaweka plani ya kusimamia wasanii 2012. Akaja kusimamia wasanii 2015 mwezi wa 10. Na msanii wa kwanza ni yeye mwenyewe, mwanajeshi. Leo unatoka mtu aliyekusaidia unataka kumsema vibaya, kwa lipi? Huna shukrani. Kama wewe una uwezo kumsema aliyekusaidia vibaya, hata yoyote aliyoko mbele yako lazima umseme vibaya. Tabia mbaya.
kwa heshima kubwa ulionayo H Baba, Tanzania na Afrika Mashariki mpaka na kati wanafahamu, unahisi pesa yoyote atakayokulipa Harmonize kupitia Altitude inaweza ikarejesha thamani yako?
Sio pesa yoyote, nimefanya kazi brother. Nimefanya kazi.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kama anajishusha na heshima yake, kwa nini asiachane naye kama amesema ni mdogo wake na anaweza akamsamehe?
Hao ni wapumbavu, hiyo ni kazi. Ukiona mtu anajishusha, ukiona mtu anajishusha, wewe ndio umeona, lakini ukijua babako kafanya kazi, heshimu. Mimi nimefanya kazi, natakiwa nilipwe. Wewe
Lakini kama kuna maandishi na makubaliano, umeshindwa kumpeleka katika
weka tu hapo chini.
mihimili ambayo inahusika kabisa kisheria ili akulipe kisheria.
Ndugu wangu, nikwambie kitu kimoja. Haya kuzungumzia na dai na dai nishachoka. Kamuulizeni yeye, anatakiwa nilipe. Mimi mambo kuniuliza na dai na dai.
Alisema yeye anakuheshimu, hapendi kukuharibia heshima yako, kwa hawezi kukuzungumzia.
Ananiheshimu, angeniimba kwenye wimbo.
H Baba, wanasema labda ujio wa Kajala umefanya sasa hivi watu wote wakimbie kale kwa ngenge. Wewe labda ukaribu wako na Kajala ulikuwaje? Pale.
Mimi yule dada yangu na ninamheshimu dada yangu yule. Mimi sina tatizo na Kajala, ni dada yangu. Wenyewe wamependana, watajuana wenyewe. Kitakachowatokea watajijua wenyewe, wasishirikishe watu. So wanataka mbwembwe, wazimalize kwa watu. Mimi Kajala dada yangu, namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana.
Mimi huko sipo. Kikubwa ni kwamba unapoishi na watu waheshimu, yani kila mtu mheshimu. Sio kila mtu akwambie na kudai na kudai afu ucheke. Unacheka nini? Sidharau. Yule hajui kulipa. Nataka niwaambie leo Watanzania, Mwamba hajui kulipa. Hajui kulipa na hajui kumlipa mtu. Wallahi wa bilahi, hata ni watu wengi wamefanya naye kazi wanajua wanamdai ni wengi. Hata 10,000 anaweza sikulipe.
Lakini
Au ni ukweli kwamba pesa imeshuka?
Eh?
Kwamba pesa imekuwa ngumu, Konde Gang hawana hela?
Ndugu, kuna mtu maisha yake hajuagi kulipa deni. Ndio maisha yake.
Pesa akiwa nayo.
Ndugu, hayo ndio maisha ya watu wengi, lakini jifunze kulipa deni kama mtu kafanya kazi. Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini kelele? Angela anaishi maisha mabovu, Ibra anaishi maisha mabovu. Alafu unasema mimi nasaidia watu, unamsaidia nani? Usiishi kwa kukalilisha watu uongo. Wape watu maisha, watu wataona. Mbona leo mtu anamuona Mbosso anakoishi, anaona maisha yake. Kuna lawama gani? Kuna kelele gani? Angalia wasanii wa WCB wanavyoishi. Mwangalie Diamond anavyowapa fursa wasanii wake. Angalia Chibaba tu na miezi mitatu tu sasa hivi. Miezi mitatu na balozi karibia 4. Empiga mahesabu. Na wakati kule nimekaa miaka mitatu balozi hata moja hakuna. Yeye mwenyewe balozi hata moja hana. Ana hali mbaya. Lakini kwa watu wanaonyesha, oh, mimi na hela, nimeonga magari, magari gani? Wewe unaenda kuonga range sasa, nani sasa hana range? Hii fungua nini? Hii fungua nini? Hii ni fungua gari gani? Sasa mimi ni yeye. Usitake wewe kuaminisha watu kama wewe ndio una hela sana, si unamiliki range. Lipa madeni ya watu. Hayo magari ni mbwembwe tu, hata sio magari tunayo. Lipa madeni ya watu. Mtu anayekudai mpe fedha zake, mpe mdogo wangu, jifunze kulipa. Hakuna chochote, lipa.
Ibra alithibitisha kwamba kabla hajaja Kajala Harmonize alikuwa anatoa hela bila mpangilio. Wewe labda uingiaji wa Kajala kwenye management unafanya hela iwe ndogo kwenu kupata wasanii.
Hela kutoka wapi? Wakina kina Chidi wangeondoka. Alafu kwa nini mtu akitaka kuondoka unamnyang'anya gari? Gari ni nini yani? Alafu magari yenyewe milioni 7, milioni 5, milioni 6, unanyang'anya nini? Huyo mwenyewe K alishanyang'anywa gari. Kwa Mwamba ni mtu wa show off tu kwa watu kwenye media kwamba mimi natoaga magari, gari gani? Na sasa hivi tunataka ukiwa unampa mtu gari na kadi isome jina la huyo mtu. Hatutaki kadi fake fake, hatustaki sasa hivi. Za nini?
Hapo hapo H Baba, kitu ambacho kiligusa hisia za watu wengi sana, ningeomba sana kwa faida ya Watanzania na watu wengi ambao wanafuatilia hili. Uliongea kwa uchungu sana kuhusiana na ahadi ambazo alimpatia mwanadada Angela kwamba ikifika mahali atampeleka kutibiwa, na watu wameona kimya. Watu wengi sana walikupongeza katika kila kitu. Kitu gani kilikusukuma zaidi kumkumbusha Harmonize kwamba inabidi tu amtibie mdada wa watu kama alivyokuwa ameahidi? Maana ilikuigusa sana hisia za watu.
Yeye alipe deni tu. Hebu angalia mimi sasa hivi afya yangu, hebu iangalie. Sasa niona. Niko vizuri, shavu nini, niko poa nini na nini. Ajifunze tu kulipa deni. Lipe watu fedha zao. Kwani tatizo nini? Unajua kuna watu wamekuwa ni watetezi kwenye upuuzi. Mimi sitetei upuuzi. Ampeleke mwanadada watu India, akatibiwe India, aliahidi mwenyewe akirudi hapa aendelee na maisha mengine. Na kama huwezi kusimamia wasanii waache. Waache huru, usilazimishe. Huna uwezo wa kusimamia wasanii, waache. Mimi sasa hivi unaona hapa kuna kitu kinaitwa Tutu Gang kinakuja. Tutu Gang kinakuja. Narudia, Tutu Gang inakuja na mambo mazuri yanakuja na watu wakae sijui nisemeje. Kuna surprise kubwa sana kuhusiana na H Baba, Diamond Platnumz, Simba. Achana na wasanii waliochoka hao. Tusizungumzie wasanii waliochoka kwanza. Wao sababisha hata mimi kasikia kichefuchefu. Zungumzia korabo kubwa inaokuja, dunia nzima inasubiri, inatetemeka.
Okay.
H Baba, H Dangote featuring Diamond Platnumz, Simba ndio kolabo inayosubiriwa.
Okay, hapo hapo kwa Simba.
Sasa wasanii wako wana kolabo gani?
Naam, hapo hapo kwa Simba. H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana twist mara nyingi ujio wa ngoma kali. Alituambia kuna ngoma inakuja na Ali Salehe Kiba.
Ipo.
Okay.
Ipo.
Tukirudi pia kwa Diamond Platnumz, tunatarajia ngoma kali na uliahidi kwamba muda wowote wewe na Baba Levo mtazindua helicopter na ndege ambayo tungeiona tangu mwezi uliopita. Lakini kumekuwa kimya H Baba. Hivi vipi?
Unajua ndege sio vitsi wala ndege sio gari. Ndege ni ndege na gari ni gari. Ndege ina taratibu zake ambazo anazifuata kuzikamilisha. Ndege ishanunua zote, helicopter anayo na private jet anayo, anakamilisha taratibu. Unajua tunashindwa kuelewa. Ile sio gari umeenda showroom umenunua na kufungia namba afu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake. Nani ajui? Haya, achukue ndege afu anaenda kuipaki wapi?
Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote. Ndiye anachokifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anahangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote havina hata thamani ya bilioni 1. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni 1. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu. Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiala, mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Diamond ni mkubwa na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa. Na muheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi. Ukizidiwa sema nimezidiwa. Kwa nini? Kwa nini wewe mbishi? Wewe kila mtu tunamdhulumu. Huyo Duli mwenyewe hapo kakaangu yule pale Dully Sykes yule pale kakaangu. Malalamiko yake simjasikia kipindi kile. Alienda paka Basata, mdogo wangu namdai. Alimlipa. Yule pale hakumlipa. Sasa kaka kama Duli unaweza kumdhulumu? Alafu umeenda mwenye Basata, umemlipa Duli milioni 1, zikabakia milioni 2. Kwa nini usimlipe? Na huyo ni kaka yako, mbali na kuhusu mziki tu, kaka yako unamdhulumu Duli. Alafu unajisikia eti mimi ni msanii mzuri, mimi naishi na jamii vizuri, mimi niko hivi na hivi. Wewe ni msanii mzuri kwenye utapeli na kudhulumu watu. Nataka nikwambie kuwa makini sana kwenye haya maisha unaopitia sasa hivi, kuwa makini. Kama huna hela waambie watu sina hela. Kaka yako Duli kamlipe, Chibaba mlipe, atakayeondoka pale yoyote kawalipe. Hiyo ndio laana itakukwepa. Unapodhulumu watu laana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi ya laana itaongezeka. Dhuluma ni mbaya, usidhulumu mtu ambaye humjui. Dhuluma ni kitu kibaya, mlipe mtu fedha yake kama kafanya kazi.
Tumalize na hii H Baba, kama brother ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu, of course heshima yako iko pale na itazidi kuwa pale. Mimi naomba umalize na vitu viwili. Moja ni namna ya kukuza sanaa yetu ya muziki wa Tanzania. Wanasema wenzetu mapopo, lakini pia na hata hawa South Africa wanaenda mbali zaidi kwa kushikana. Lakini tumeona kwa bosi wako, rafiki yako Diamond Platnumz akifanya sana collaboration na wasanii wake wa ndani ya nchi, ndani ya recording label ya WCB. Hiyo unalizungumziaje? Lakini mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza kwa game yetu ya Bongo kama brother ambaye umekuwepo kwa muda mrefu?
Kwanza tumheshimu Diamond. Unajua ukimheshimu mtu na yeye ana uwezo wa kufungua channel zingine kwa watu wengine. Ushindani hewa, watu wanaotaka kushindana na Diamond hawawezi kushindana na Diamond sababu wanatakiwa kwanza waanze kushindana na mimi H Dangote ndio wafuate Diamond, kwa sababu hawana uwezo kushindana na Diamond. Ndio maana mwingine juzi kajitumisha vimessage eti Burna Boy kanitumia. Burna Boy akutumia wewe. Burna Boy kashakusahau. Anakujua Burna Boy, anakujua yule wa kipindi kile WCB.
Sio sahihi.
Mmefanya ngoma na Diamond kwa ukubwa wa Diamond ndio Burna Boy kakubali. Leo Burna Boy yuko pale na watu wakubwa, unazungumza tu kwamba eti blaza eti ameniambia mimi nikihitaji chochote kipi?
Na alituonyesha message
Hana namba. Ndugu, posti aliyowahi kuposti, posti aliyowahi kuposti kuhusu Burna Boy, tafuta kama Burna Boy aishawahi kuja pale kucomment, itafute. Asiwadanganye watu. Zile ni message za zamani. Kipindi katoka pale anamwambia bro uongo. Ndio maana zile message zake yeye upande wake kaficha. Kwa nini kaficha? Alikuwa anapigisha shoti pale. Oh, Diamond ana roho mbaya. Diamond yule kamchonganisha kwa wasanii wakubwa sana wa Nigeria. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya ipi? Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki, kushoto kulia ueleweki, miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi, sura yani ndio hivyo, mafuta atakupaka hujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela. Eti leo unampigisha shoti yeye ili weje? Angeonyesha zile message za chini. Mbona kaficha? Alafu kaacha message ambazo za uongo, utasema Burna Boy hapa aliongea hivi. Aliongea wapi? Aliongea wapi? Ampigie video call.
kwa alitupanga.
Kama na ubavu apige, si nyinyi mwende afu apige video call. Zishaisha hizo baba, wakati wake ushaisha. Anapotea, anaanza kukurupuka. Muda umekwenda. Mdogo wangu, muda wako umekwisha. Amini ninachokuambia, muda wako umekwisha. Kama uamini, tutakutana mimi na wewe. Muda wako umekwisha. Ukilipa madeni utabaki. Ukilipa madeni utabaki. Usipolipa madeni huwezi kubaki kabisa. Hilo amini ninachokuambia mimi, ndio umeenda. Yaani huwezi kurudi tena kwa staili unaoifanya ya kudhulumu watu. Achana nayo. Eti Burna Boy kanitumia message. Burna Boy kutumia message? Wewe Burna Boy ashinde kuongea na Diamond Platnumz Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe. Bana mi Burna Boy nimetambulishwa na Awilo Longomba. Ni mwanangu, mi mwanangu Awilo.
Wizkid ni kupitia Awilo na kupitia DJ Storm, yule ambaye ni promoter yuko Marekani, ndio kanikutanisha na wale, sio yeye. Mimi nimekutanishwa na watu wazito.
Sema ulipita kwa sababu yake yeye.
Hakuna huyo ni Awilo Longomba. Yeye na Awilo nani mkubwa? Eti anajikutaga eti ni mkubwa eti kwa Awilo. Ukubwa upi? Wa Manzese. Tuzo gani yupo yule? Tuongee ukweli. Tuzo gani kaingia? Tuongee hapa kategori gani ya tuzo yote sasa hivi kaingia?
Sema yuko busy sana ashinde za ndani.
Msanii mzuri lazima uingie kwenye kategori kubwa za tuzo. Kwa nini hayupo? Kwa nini hayupo? Amjiulizi. Wasanii wake wenyewe hawapo. Sasa yeye ni nani? Akae pembeni. WCB chama kubwa. Chama kubwa.
Kuna kitu nimepata kipya hapa H Baba kwamba kumbe.